Twende. Mm.
Habari. Bwana Yesu apewe sifa. Shalom. Napenda nikukaribishe pia nikualike hasa katika kipindi hiki cha ushuhuda kutoka kwa ndugu Douglas Mwalyambwile Kapusi. Mimi naitwa Douglas Mwalyambwile Kapusi, ni mwenyeji wa Mbeya mjini, kata ya Mbalizi Road, ni baba wa watoto wanne, wa kiume wawili, pia wa kike wawili. Pia ni baba wa mke mmoja. Lakini pia nina ushuhuda ambao nataka nikuletee. Naomba mpenzi mtazamaji, tushirikiane pamoja katika huduma hii ya Mungu. Lakini pia kabla sijaendelea na hii huduma ya Mungu, naomba nikupe ushuhuda vile ambavyo ilikuwa na vile ambavyo huduma hii ilianza. Nikiwa mtoto mdogo, nikiwa na umri chini ya miaka 6 mpaka 7, nikiwa bado nalelewa na wazazi wangu nyumbani, ghafla siku moja usiku niliona mwanga mkuu ukitokea juu ya bati, na mimi nilihisi kabisa kabisa kwamba hawa ni majambazi, wameamua kupita juu ya bati, hatimaye kuvunja, hatimaye kuja kwa ajili ya kutuingilia. Lakini baada ya kuendelea kuangalia ule mwanga, nikataka kukimbia, nikasikia sauti inaniambia usikimbie, angalia kwa makini huo mwanga. Katika kuangalia kwa makini mwanga, nikaona maandishi yameandikwa Kirumi. Nimeendelea kuyasoma yale maandishi yaliyoandikwa Kirumi, sikuyaelewa bado nikiwa mtoto mdogo. Lakini bado nikakuta maandishi yakaja mengine, kwa sababu sikuyaelewa ya Kirumi, yakaja maandishi ya Kiingereza, bado sikuyaelewa, yakaja maandishi ya Kiswahili. Yaliandikwa hivi: unasubiri nini? Nenda ukawasaidie, ukawaokoe, ukawaponye watu wangu. Hasa mimi kwa sababu nilikuwa mdogo, nikafikiri sana kwamba anayeniambia hivi ni nani, hasa katika umri huu. Lakini baadaye nikaendelea kupuuzia. Namshukuru Mungu, baada ya kufika darasa la kwanza, darasa la pili, kuna watu tena wakaja wakatokeza weupe, wakawa wako wawili, wamesimama, mwingine upande wangu wa kulia, mwingine upande wangu wa kushoto. Wakaniambia hivi, nenda ukawasaidie watu. Mimi bado nikiwa bado mdogo, na kutokana na mazingira yangu na asili yangu ya ulemavu wa mguu ambao nililemaa nikiwa na umri wa miaka 3.
Ulikuwa na miaka mingapi? Mm.
Kwa hiyo nikawa nimekata tamaa, nikasema hawa malaika wanaonitokea mimi hasa kwa ajili ya nini? Kwa nini wasiwatokee watu ambao wana viungo vyote? Kwa nini wasiwaendee ambao watu wamekamilika wakanijia mimi, wanataka nini? Kwa hiyo sikuamini kama ni malaika, pamoja na kwamba niliona kabisa wana mabawa na malaika ni warefu, ni watulivu. Lakini baadaye nikiwa darasa la pili kwenda darasa la tatu, nikakuta Biblia inaanza kufunuka. Ikiwa nafunuka Biblia kama mtu anaipuliza na upepo. Hasa ikiwa nafunuka ile Biblia, basi nasikia sauti inaniambia soma hapa. Na hiyo Biblia ilikuwa nafunuka mara nyingi, ilikuwa nafunuka siku ya Ijumaa usiku kuamkia Jumamosi, ambao Jumamosi huwa nilikuwa siendi shule. Kwamba ukisoma ile neno usiku huu, asubuhi Jumamosi uende ukawahudumia watu kutokana na hilo neno tulilokuambia. Basi nilikuwa nikifunuliwa ile neno nalisoma, lakini asubuhi nikitaka kuamka kwenda kuwashuhudia watu, ni mtoto mdogo, nashindia kaptula, navaa kanda mbili, sina maisha yale ya kueleweka sana. Nikawa naona aibu, pia naogopa kama mimi mtoto mdogo naendaje?
Samani, samani mtumishi. Nabii, umesema kipindi hicho ulikuwa na miaka mingapi?
Naanza kufunuliwa mambo nilikuwa na miaka 6 kwenda 7. Lakini kwenye kuona tangu nazaliwa naona.
Okay, asante.
Tangu mimi nimezaliwa naona, nilikuwa naona vitu vya ajabu vingi, nilikuwa naona mambo mengi makubwa, nilikuwa najua mambo mengi, ni mpaka imenipelekea sasa kuendelea kuyajua mambo mengi, hatimaye kuwa na hii huduma ambayo Mungu ameendelea kunisaidia, ameendelea kunitetea na kunipigania, na ambayo Mungu amekuwa na uchungu na mimi mpaka amesema kuna siku utakuja kufanya huduma yangu. Na mimi nikiwa kijana nilikataa sana kufanya huduma. Iliyonishawishi na kunipa nguvu ni vile ambavyo Biblia ilikuwa inafunuka.
Na niende kuwasaidia watu kwamba hili neno ambalo umesoma leo usiku, na alikuwa linamulikwa kama mwanga wa taa, nalisoma usiku, nikishalisoma lile neno narudi kulala. Nikishalala naambiwa nenda nyumba fulani kutoka hapa upande wenu kutoka kwenye nyumba yenu ya kulia utaenda kulia nyumba, utahesabu nyumba 9, tena utaingia kulia labda nyumba 7, upande wa kushoto utakuta kuna mtu anaumwa, nenda akasoma hili neno pia amguse atapona. Nimeendelea kukaidi sana hiyo sauti, nimeendelea kupuuzia hiyo sauti kwa sababu pia nilikuwa mdogo na akili yangu ilikuwa ndogo. Lakini pia nimeendelea kujua vitu vingi, kuviona vitu vingi, hasa kama vile wachawi walikuwa na uwezo, kwa sababu nyumba yetu iko karibu na barabara kuu, walikuwa na uwezo wachawi kurusha vitu karibu na nyumba yetu na watu wote wakaanza kujisikia usingizi. Kasoro mimi nilikuwa sijisikii usingizi. Lakini pia tulikuwa tukikaa sebleni. Tukikaa sebleni, ndugu zangu wote wanaweza kujisikia usingizi, na wale watu wabaya wakaja kama wachawi, wamevaa manguo yao kama yana ukindu ukindu. Watakuja watacheza pale, wamejipaka paka maudongo yao na marangi rangi, watakuja watacheza pale. Baadhi ya ndugu zangu wote wataenda kulala, lakini mimi nakuta sijisikii usingizi na nawaona, ila nilikuwa nafumbwa kinywa kwamba nisiseme. Imeendelea hivyo, imeendelea hivyo, lakini nikijua, kwa sababu ni mdogo, nikijua ni utamaduni kwamba wao kwa sababu wamekuja kucheza leo kwetu, basi na sisi labda huenda wazazi wataenda kucheza kule kwao kesho. Kwa katika akili ya utoto udogo niliamini hivyo, kumbe ilikuwa ndivyo sivyo. Lakini ilikuwa kila ikifika saa 3 usiku lazima wale wa mama, wale wa baba lazima waje usiku kutaka kuchezea. Lakini kilichokuja kunishangaza, wakati mimi mdogo nilikuwa niko na dada yangu tunalala kitanda kimoja, kwa sababu bado nilikuwa mdogo. Lakini walikuwa na uwezo wa kupita sehemu ndogo, kama vile wakajibana, wakawa wadogo, wakapita hapo wakaja kuwa wakubwa. Lakini pia tulikuwa, kwa sababu ilikuwa ni nyumba yenye inatumia kibatari na umeme wakati fulani, kwa hiyo walikuwa wakiona kuna kiberiti wanawasha kiberiti, wanawasha kibatari I mean, wanamulika, wanamchukua dada yangu, mmoja anamshika miguu huku na huku, mwingine anamshika mikono huku na huku, wanaanza kumchezea. Wanacheza huku wanacheka. Wanacheka sana, wanamgeuza geuza. Lakini mimi nilikuwa mtoto mdogo natetemeka, kumwambia dada naogopa. Nikasema ina maana dada naye alienda kwao na wenyewe wamekuja kwetu kufanya nini? Kumchezea. Niliamini hivyo. Siku zikaenda, miezi ikaendelea kuongezeka, miaka ikaendelea kuongezeka. Biblia ikaendelea kufunuka usiku kila Jumamosi, lakini naambiwa kabisa usipoenda kumhudumia huyu mtu, baada ya siku 3 au baada ya wiki moja anafariki. Lakini baadaye nikawa nikienda shule ya msingi, ninapita ile ile njia kwamba nilisikia sauti ikiniambia huyu mtu usipoenda kumhudumia atakufa. Basi mimi ikanipelekea hata nikapita yale maeneo kwenda kuhakiki, je, ile sauti na vile Biblia ilivyokuwa imefunuka kwa usiku ule, na nikasoma ni kweli. Nikienda kuhakiki nakuta kweli lile eneo wanatoa viti nje, na nikiuliza nani kafariki, wanakuambia labda ni mama mmoja amefariki, alikuwa analalamika, alikuwa anaumwa kifua nikiwa mdogo. Lakini pia nikiwauliza watu wengine, nikienda siku nyingine kutokana na mafunuo naenda kuuliza na kuta tena bado na wenyewe wanatoa viti nje. Kwa hiyo nilikuwa napenda sana nihakiki kile nilichoambiwa na hivyo, lakini bado moyo wangu ulikuwa mgumu kwamba Mungu hawezi akanipa hii neema mimi, kwa sababu tayari nina mguu mlemavu. Mimi kama nani, amewacheje wazima ananipa mimi? Nimekwenda hivyo mpaka kufika darasa la 6. Nilipofika darasa la 6, muda wa saa 9 jioni, nilisikia baridi ya ajabu. Ilikuwa homa si homa, baridi si baridi, yani nilikuta kama nataka kuchanganyikiwa. Lakini roho yangu ikaniambia nenda kalale. Nasikia kitu kinaniambia nenda kalale. Kwa sababu nilivaa masweta, nilivaa makoti, nikajifunika na mashuka mchana saa 9 tena nje. Mpaka marafiki zangu waliokuwepo kwa wakati huo nikiwa darasa la 6 walisema wanataka kuwa kichaa kwa sababu kwa nini najifunika vitu vyote hivi bila kujua mazingira yamekaaje. Lakini asante Mungu nikaenda kulala. Nilipoenda kulala ile saa 9 nikasema nahisi nina homa na naumwa. Nilipoenda kulala nashangaa ghafla nilipopata tu usingizi ndani ya dakika 10 nilinyanyuliwa kwa kifurifuri kama umeme. Nilipofika pale juu nikakuta kuna mlango mmoja mdogo na mlango mwingine mkubwa. Nilipofika kwenye ule mlango mdogo, wakuta ule mlango unafunguka. Katika kuingia upande wangu wa kushoto niliona madirisha haya mawili yanayofanana. Lakini niliwakuta watu wenye asili ya kama Waarabu si Waarabu, Wahindi si Wahindi, wanaofanana. Lakini na mimi nilipofika pale na mimi nilifanana nao. Baadaye yule mwenye dirisha la pili akamwambia mwenye dirisha la kwanza, huyo ndo tuliyeambiwa kwamba akija apitilize asikaguliwe. Baada ya kuona yule mwenzake anataka kuchukua kile kitabu kikubwa kwanza kutafuta jina langu.
Napita kwenda pale, nikakuta kuna maua fulani kwenye ile corridor yananilaki. Kila hatua ninayopita yale maua yananilaki, yanaachia perfume. Yananilaki, yanaachia perfume. Lakini nikawa natembea. Nilijishangaa sana, niliona kitu cha ajabu sana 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 sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Baadaye nikaendelea na safari. Nilichokuja kustuka cha kwanza nikuja kujistukia mguu wangu. Nikasema mguu wangu mimi siku zote sitembei hivi, imekuwaje leo natembea hivi? Hebu nataka nijue haya mazingira ni mazingira ya aina gani. Baadaye nimekwenda, nimefika mbele kidogo,
Samani kwa kifupi. Kwa hiyo wewe unasema hapa unakuwa kama una ulemavu wa mguu, lakini huko ulivyoenda kutembea ukajikuta unatembea kama kawaida na kwamba hauna udhaifu wa kiungo chochote.
ndio chochote, na nina amani ya ajabu.
Yeah, samani hapo umeelezea kitu ambacho ni kizuri, lakini tunaomba tujue. Wewe unasema ulizaliwa mzima. Eh? Ilikuweje kuweje mpaka mguu wako unasema baadaye ukaanza kuwa na ulemavu wa mguu mmoja?
Ya upande wa mguu, kwa historia ya wazazi wangu na wale ambao walikuwa na karibu na mimi wakinilea, kila mtu alikuwa anasema ya kwake. Wengine walisema ni nguvu za giza, wengine walisema ni polio, lakini wanakwambia polio ilikuja mwishoni baada ya nguvu za giza. Kwa sababu historia kwa kifupi, niliambiwa wakati mdogo najifunza kutamba, wakati natembea tembea wakati mdogo nilisikia kiu ghafla wakati na miaka 3. Nikasikia kiu ghafla. Niliposikia kiu ghafla ghafla, kuna mgeni alikuja ndani kwetu, aliacha mafuta ya taa nje, ametoka kuyanunua, amekuja kumsalimia mama yangu mzazi. Alivyoacha yale mafuta, nikiwa nacheza pale nje na umri huo wa miaka 3, nilikuta nimekunywa yale mafuta yote. Na mimi siku nakunywa yale mafuta nilijitambua, ila wakati nimeng'ang'ania naendelea kunyanyua ile chupa, naendelea kunywa yale mafuta, pale pale nilipoteza kumbukumbu, hata sikujua nilikuja wapi. Nimekuja kustuka kabisa, niko kwenye holi la ng'ombe, niko namuona mjomba wangu, namuona mama mkubwa, naona baadhi ya ndugu zangu, na naona napakwa dawa kwenye huu mguu ili uwe kwenye hali ya kawaida. Lakini pia mamangu mzazi alihangaika kwa vile anavyoweza kwa kipindi kile, kwa mazingira yale, nasikia wakanipeleka hadi kwetu Undali ambako ni Ileje huko. Kutoka kule Ileje
Hiyo Ileje iko huko huko Mbeya, eh?
iko huku Mbeya, ni mpakani mwa Malawi na Tanzania, lakini pia unaweza kaingilia Mpemba. Kufika kule nikaambiwa kabisa mtoto wako amechezewa, amelogwa. Sasa kwa hiyo atapona. Ninaambiwa kabisa, nikapewa vizuri dawa, nikapona vizuri. Lakini nikaambiwa hivi, usiende leo wala kesho, kaa siku 3 ndio uondoke na huyo mtoto. Lakini mamangu mzazi akasema hapana, babake anamsubiri, anasema akipona mwanangu nafanya sherehe, nafanya sikukuu. Kwa hiyo nasikia mama akalazimisha safari, akaanza safari ya kurudi kuja na mimi Mbeya. Akakutana na bibi mmoja tena njiani, akamwambia mimi nakushauri ulale na huyo mtoto. Akamwambia hapana, babake amesema ananisubiri sana, anasubiri sherehe ya huyo mtoto kwa jinsi alivyopona. Nilipofika tena nyumbani, ili wananiandalia kufanya sherehe, wafanye sherehe aina gani baada ya mimi kupona? Baada ya siku 3 tena nikiwa nimebebwa na dada yangu, kunishusha tena mgongoni, akakuta tena mguu unagoma, nashindwa kanyaga chini. Ndio katika kuhangaika tena wafanyeje na hospitali wanavyodai kwamba ndio nikaenda kuchomwa hizo sindano za polio ndio iliyoniharibu. Lakini kwa Kiswahili kifupi, mara ya kwanza nilisikia nguvu za giza, mara ya pili sasa tuamini kwamba ni sindano ya polio.
Asante.
Kwa hiyo sikutoka kama mlemavu.
Kwa kifupi mafuta ya taa huwa yana harufu mbaya hata ukiweka tu mdomoni. Wewe uliyamimina yalikuwa kiasi gani? Kama nusu lita, robo lita?
Yalikuwa kiasi cha nusu lita kwa ajili kama zile chupa za zamani. Zile chupa za zamani zilikuwa ni nyekundu ndefu, zina kama lita 1 nadhani. Lakini yale mafuta yalikuwa nusu lita.
Kwa hiyo alikuwa kama nusu. Na wewe ulikunywa yote.
Lakini na mimi nilikunywa yote, na yale mafuta sijapata kuona ladha nzuri kama ile, kwa sababu nilikuta nina kiu cha ajabu, hata siku leo imetoka wapi. Nilikuta yale mafuta nayashika, hata wangeyanyang'anya vipi bado ilikuwa natakiwa niyanywe.
Oh.
Nilikuwa nahisi kama nimeshika maji ya baridi afu na kiu cha ajabu. Lakini baadaye nilipoteza fahamu baada ya kuyanywa yale mafuta, sikujua. Nilikuja kustukia kabisa niko kwenye holi la ng'ombe, kwenye ng'ombe za mjomba wangu, ndio wako kunichua mguu na dawa za kienyeji.
Asante. Kwa hiyo ndo maana mtumishi tunakuona kama unachechemea mguu mmoja mrefu, mguu mmoja mfupi. Okay, asante. Lakini nilikuzuia tu kwamba tuongelee kidogo haya mambo ya mguu ambao watu wengi watakuwa wakiuliza Nabii Douglas anakuwa kama anachechemea. Lakini mwisho wa siku tunaomba tujue. Tunaomba tu tuendelee pale ambapo ulikuwa sasa unatembea mbinguni.
Yes.
Umetembea mbinguni mzima kabisa. Sasa hebu tuendelee na pale ulivyokuwa.
Nikiwa katika ile corridor ya mbinguni sasa Ndo zile kama nilivyosema, maua yakawa na laki na kuachia harufu ya perfume nzuri sana. Lakini nilikuta taa za ajabu. Lakini pia nikiwa natembea na ile ile corridor, nafika pale mbele kwenye ule uwanja, nikaona uwanja mmoja mkubwa sana kama hivi viwanja vya mpira, lakini vyenyewe vizuri ajabu. Lakini pia katika kutembea kuvuka ule uwanja, nikaona mbele yangu wakina mama wengi sana, sio wengi lakini kama kwaya wako kuimba ng'ambo ya pili, wamevaa nguo zao za hariri rangi ya light blue. Tangu siku ile nilipoenda kuwaona wale akina mama, nikakaa nao, nikakaa mimi pembeni. Nilipokaa pembeni, baada ya dakika chache ile nyimbo walikuwa wanaimba kwa pamoja, wanafanya hivi, baadaye ikaisha. Nikamuuliza mama mmoja hivi, nikamwambia mama, samahani, hii nyimbo umeimba nyimbo moja nzuri sana, lakini mbona mmewahi kuikatisha au ndo mmemaliza? Akasema mwanangu, tumemaliza. Umeelewa? Kwa sababu huu wimbo ni mfupi. Nikamwambia mfupi, kwani nimeimba beti ngapi? Akasema tumeimba beti 8. Kwa muda gani? Akasema tumeimba miezi 8. Nikasema miezi 8 beti 8 ndio nasema mfupi? Akasema eh. Akasema kwani wewe mgeni? Nikamwambia mimi ndio mgeni. Akasema ndio maana. Akaniambia kwanza hongera kumshinda yule adui kule chini. Akanishika mkono yule mama. Nikamwambia asante, nashukuru. Akasema haya. Akasema mbona wimbo ni mfupi? Kuna nyimbo ambayo tunaimba miezi 12, kuna miezi 14 mpaka miezi 16. Kwa hiyo kwa huu wimbo ndio peke yake ni mfupi, japo wewe umeona mzuri. Lakini nikiwa kwenye kile kiti niliona ninavyotaka niwe ndivyo inavyotokea. Nikisema saizi nimechoka, kwa nini nisingekaa hivi? Kile kiti kinateguka muundo ule ule. Nikisema saizi ningepata kausingizi, unakuta kabla hujafikiri kile kitendo kinakuwa kimeshatendeka. Sasa nilichokiona cha ajabu tena mbinguni, mvua hainyeshi kwa pamoja. Kama wewe una shida na mvua itakunyeshea peke yako. Kama mimi na shida na jua litaniwakia peke yangu. Kama yule ana shida na asubuhi itamwakia peke yake asubuhi, hata kama yuko pembeni yangu. Ana asubuhi yake, nina jua langu. Anayefuata hapa ana mvua ya kwake, anayefuata hapa ana usiku wa kwake amelala, lakini tuko wote tumekaa pamoja, ila kila mtu anafanyiwa kazi kwa sehemu vile anavyotaka, vile anavyohisi. Lakini nilichoona cha ajabu pia, kuna rangi zile ambazo kama upinde zile zinakuwa 7. Kule mbinguni ndio huwa zinapita kila sekunde. Kwa pale zinakuchagulia zenyewe rangi unayoitaka, hali ya hewa unayoitaka, mazingira unayoyataka. Tofauti na huku, asubuhi tunaamka pamoja, tunaenda kulala jioni pamoja, usiku pamoja. Kule hakuko hivyo, kuko tofauti. Unaweza kana mwenzako ndo anaamka, wewe ndo unaingia kulala. Kwa mazingira yalivyo tofauti tofauti. Mwenzako anafanya kazi, wewe ndo umelala. Mazingira yako tofauti, lakini wote mnafanya jambo lenu moja, ni kama umesetiwa.
Kwa hiyo mtumishi, kwa kifupi, mbinguni unatuambia kwamba kile unachotaka wewe kifanyike ndo kinakuwa kwa niaba yako.
Basi nikaambia wale wakina mama, unachokihisi kwamba ninge, yani kabla hujasema ni kimeshakuwa. Kwa mfano nilikuwa na hali fulani sasa najisikia njaa, kabla sijamaliza neno njaa nikakuta na beua, yani nimeshashiba.
Yaani ukakuta unacheo, yani kama unacheua fulani hivi eh.
Nimeshiba. Najisikia kiu nikakuta ndo maji ya mwisho yanaishia. Ndio shida mbinguni. Kwa hiyo ndio hali ya mbinguni ilivyo.
Oh.
Kwa hiyo mbinguni nakufahamu, lakini pia nilikuta kuna watu wako kule wanaandaa madhabahu. Lakini kwa kifupi tu niwaambie, mbinguni watu ni wachache mno.